Emutan Cletus. Apollo Otieno Onyango anafanya makosa. Eric Mwijage anamwadhibu, anamfinya. Piga pasi ya kupenyeza, nafasi ile. Goli la kwanza wanaandika na Super Nkurukumbi. Peter Lwasa yule yule ambaye alifunga katika ushindi wa mwisho wa Kagera Sugar katika uwanja huu, na ushindi pekee walioupata na Super Nkurukumbi katika ligi kuu ya NBC msimu huu, ndio ambaye dakika ya 19 anaitanguliza Kagera Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Aliyefanya makosa Apollo Otieno Onyango akakamuliwa na Eric Edson Mwijage, ikapenyezwa pasi kama inapigwa ikarukwa, ikamkuta Peter Lwasa katikati ya miguu ya Allen Ngeleka, ulipita mpira na kwenye nyavu za Dodoma Jiji ukatuama mpira wa Peter Lwasa pakubwa sana hapo, mpira unapenya Allen Ngeleka. Eric Mwijage akiweka pose la kupiga picha, anamaanisha Peter Lwasa. Rejea Lambado, goli la pili! Can you believe this? Kasim Ibrahim Feka anaandika goli la pili kwa Super Nkurukumbi. Yeye ndio aliuruka mpira na kumpa nafasi Peter Lwasa kufunga goli la kwanza, na yeye ndio ananyoosha msuli kuitanguliza na kutanua uongozi wa Super Nkurukumbi. Dodoma Jiji wanakiona cha mtema kuni kipindi cha kwanza tu. Angalia, ulipigwa mpira ambao Allen Ngeleka pengine hesabu zake zilijua mpira unakwenda nje, lakini ukaenda ukaparaza katika nguzo ya goli na ukazama nyavuni. Allen Ngeleka anakuwa ni mtazamaji aliyekuwa katika pitch. Wana Super Nkurukumbi wakiongoza na wakitanua uongozi wao katika uwanja wao wa nyumbani. Kasim Ibrahim Feka. Wanaanza haraka Dodoma Jiji. Idi Bahati Kipagwile. Idi Kipagwile weka cross nzuri! Kabla ya kwenda mapumziko, Dodoma Jiji wanafufua matumaini ya kupata alama katika uwanja wa Kaitaba. Zidane Ali Sereri akienda kuilazimisha furaha ya matajiri wa Zabibu. Dakika ya mwisho ya kipindi cha kwanza. Angalia alivyotikiswa Mohamed Musa. Idi Bahati Kipagwile, miguu yake yote miwili ni ya kuchezea mpira, hakuna wa kupandia kitandani. Zidane Ali Sereri akatumia makosa ya mlinda mlango Ramadhani Mohamed Chalamanda. Baada ya Chalamanda kushindwa mpira kunyaka vizuri, Zidane Ali Sereri akasema asante. Dodoma Jiji wanaandika goli la kwanza.